Yes, bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa timu tofauti tofauti za kombe la dunia, na leo bwana, tupo na brother hapa, tutaongea naye moja mbili tatu kuhusu game ya leo. Sasa hizi mzee wangu, naendeleaje bwana?
Salama kaka. Alhamdulillah kabisa.
Leo Morocco inacheza na timu ya Ufaransa. Kwa upande wako unasema na timu gani?
Ndio. Mimi kivyangu mimi ni supporter wa Kongo.
Yes,
So bahati nzuri ambayo tumeshatoka, ila kwa leo naweza nikaipa ushindi nani timu ya Ufaransa.
Ufaransa.
Yeah.
Kwa nini umeipatia ushindi timu ya Ufaransa na sio Morocco?
Okay, kwa sababu kwanza ukiangalia kihistoria Faransa ni timu kubwa na ni timu yenye ishatufanyia mambo mazuri kwa miaka iliyopita.
Yes. Yes.
So tuna ile tena nia ya kuona wanafika final.
Okay, vizuri sana. Kwa upande na zipo kauli nyingi watu wanasema oh, mimi nasimama na timu ya Afrika.
Yeah.
Kwa upande wako umedondosha Afrika.
Okay. Liwalo na liwe, mimi ni Mwafrika kwanza mbele ya yote, si ndio?
Yes. Yeah.
Sitobadilika, nitabaki kuwa Mwafrika, ila ule ni mpira, tuna macho sio yote.
Oh, yeah. Yes.
Nani timu ya Ufaransa ina wachezaji zaidi ya 10 wenye na mtoto wa miaka 5 anaweza akawakutajia nao, ila Morocco sio hivyo.
Yeah. Wazuri. Yes. Sio hivyo. Yes.
Mpira wenyewe ndio tunaona sisi.
Yeah.
Sasa hapa Afrika watanisamee kwanza, japokuwa niko mtu mweupe.
Unasimama na ukweli. Sasa tutegemee mchezo wa leo uwe mgumu au vipi?
Leo tutegemee mabaya kwa Afrika kwanza.
Yes. Mabao kwa Afrika. Mchezo utakuwa mgumu au utakuwa mchezo wa kawaida sana?
Ya mchezo ni kutokana na matokeo ya uwanjani, si ndio?
Yes.
Kivyangu unaweza ukawa mgumu au ukawa mwepesi, ila si yetu macho kwa muda tu waliopanga wazungu.
Yeah. Okay, matokeo yatakuwa vipi?
Tuone mimi kutokana na mimi naweza nikaweka 3-1.
Yeah. 3-1.
Wafaransa watampiga Morocco 3-1.
Morocco 3-1. Okay. Kwa upande wako unampa Mbappe goli ngapi?
Mbappe.
Yeah.
Mbappe ana 2.
Ana mbili. Okay, hilo lingine.
Mbappe ana 2.
Hiyo moja nyingine.
Moja hiyo inaweza ikawa ya Olise au Dembele.
Okay, vizuri sana.
Inshallah.
Nategemea ni mara ya kwanza watazamaji wa Alobo Vibes TV wanakuona.
Yeah.
Unaweza kuwatajia jina lako mzee wangu?
Naam. Oh, mimi?
Yeah.
Ya, mimi najulikana kwa jina la Bilson.
Bilson.
Naam, Bilson.
Yes, asante sana mzee wangu.
Naam, asante sana.
Tunashukuru sana.
Nami nashukuru pia. Asante sana.
Bado tupo mtaani bwana, tunazidi kuongea na mashabiki wa timu tofauti tofauti, na leo tupo na brother hapa. Sasa hizi mzee wangu.
Salamu.
Mnyama.
Ya, nyama kabisa.
Bwana, natumaini unafuatilia kombe la dunia.
Ya, ndio.
Okay. Wewe shabiki wa timu gani?
Ya Argentina.
Argentina.
Ya.
Timu yako inafanya vizuri, hongera.
Ya, merci sana.
Sawa, leo tutashuhudia mchuano wa kati ya Morocco na timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa upande wako unaona timu gani ndio itaibuka na ushindi?
Ya, kwa upande wangu kwa kisi ninavyoona kabisa Afrika ni timu nzuri, ziko zinajitahidi katika mchezo, lakini katika kumaliza tuko tunamaliza vibaya.
Yes. Yeah.
Ya. Kwa hiyo kwa ngambo yangu naona tu Morocco itapigwa. Ya.
Naona Morocco itapigwa
Ya, inaweza anza kufunga hata mbili tatu, lakini tu na yenyewe leo italala tu.
kama wanavyofanyaga wengine, watalala.
Ya, kama wenyewe wanavyofanyaga, kwa sababu ni timu ya mwisho. Ya, ndio vile kwa kisi naona hawezi kujitoa katika mikono ya Ufaransa, kwa sababu Ufaransa ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri sana.
Yes. Unaona?
Ya.
Yes. Kwa upande wako unawapatia Ufaransa ushindi wa goli ngapi kwa goli ngapi?
Kwa gisi ninavyoona mimi kama mimi naona wanaweza wakafunga hata goli 4 au 3.
Yeah. 4-0 au 3-0 au kuna chance pia ya Morocco kuwafunga?
Maybe kijikaza na Morocco kinajikaza katika mchezo na hiyo anaweza katoa hata BTS.
Yes. Yes, wanaweza wakafunga.
Ya,
Japo wakitolewa lakini wanaweza wakapata nafasi ya kufunga goli pia.
ndio kabisa.
Vizuri sana. Mbappe unampa goli ngapi leo?
Mbappe naona anaweza kuwa iko na anaweza pata hata goli 2 kwa sababu Mbappe kana anajituma, wana wamejateli wazuri sana.
Goli 2. Yes.
Ya, kwa sababu mi naona Morocco hawezi kujitoa katika mkono wa Ufaransa.
Okay, vizuri sana.
Ya,
Natumaini ni mara ya kwanza wasikilizaji wa Alobo Vibes TV wanakutazama.
ndio.
Unaweza ukawaambia jina lako?
Ya, kwa jina langu naitwa Meshaki, lakini kwa jina la mtaani ambayo lenye watu wanafahamu nafahamika kwa jina Azalaki.
Sawa. Azalaki.
Ya, kwa sababu mimi ni mchezaji wa timu ya Madrid hapa kambini.
Okay, vizuri sana mzee. Asante sana.
Ah, merci sana.
Sawa, tunashukuru.
Unyama kabisa.